Ni kweli kwamba tetesi hizi ambazo zinazungumzwa viongozi ndio wanaweza wakahusika kwenye kumsajili Miquissone?
Yes, kwani Simba wanaofanya usajili ni kina nani? Si viongozi.
Kwa hiyo wanasema kwamba kuna kiongozi alimsajili Mpanzu, ndio hichi kinachoenda kutokea kwa Miquissone, kwa sababu tunasikia kuna kiongozi alimsajili Mpanzu akaondoka kwenye madaraka.
Sasa ndio wale wale, si ndio wale wale.
Unajua kama kweli tetesi za Miquissone za kurudi Simba zinavyozungumzwa na kama kweli atarudi, mi naona basi viongozi wa Simba wana mawazo mgando.
Kwa nini?
Sasa mchezaji alishakuja, si ndio? Akafanya kile kitu ambacho alikifanya akaondoka.
Si alideliver lakini?
Yes, and then mmemrudisha tena amefeli, si ndio? Yaani Miquissone aliprove kwamba ni mchezaji wa daraja ambalo asingeweza kuivusha Simba zaidi ya pale, sawa, kwa maana ya hatua ya robo finali, si ndio? Yaani uwezo wake naweza nikasema ni kwamba I think kile ambacho angeweza kufanya cha zaidi, si ndio? Kuifikisha Simba kwenye biggest stages ni pale, si ndio? Kwa hiyo sasa inabidi utafute material ambao wana uwezo mkubwa zaidi yake, si ndio? Uwezo wa kuweza kuifanya Simba ikafika mbali zaidi, si ndio? Lakini ukiniambia leo una demand kumrudisha Miquissone, si ndio? Kwa sasa hivi 30 years, si ndio? Na malengo ya Simba ni kufika sio nusu finali. I don't see kama Simba wana possibility ya kuweza kufika huko, si ndio?
Miquissone ana experience, amecheza Al Ahly, amecheza Simba, Simba kipindi hicho ilikuwa inafanya vizuri.
Kwa sababu tayari I know, I know, lakini kwa mpira wa Afrika sasa hivi sawa, Miquissone yupo kwenye level ya kawaida, sawa, yani sio Miquissone yule ambaye alikuwa ni wa moto anawafunga Ahli, no. And Miquissone yule pia alikuwa na miaka 26 27 kama nakumbuka, si ndio? Kwa hiyo hata energy yake, yani alikuwa ndo Miquissone ambaye yupo kwenye peak yake, si ndio? Lakini huyu Miquissone wa sasa hivi ni Miquissone ambaye ana decline, si ndio? Kitu ambacho amekifanya kwenye ligi ya Msumbiji, sawa. Ligi ya Msumbiji sio Yes, I know, I know.
Takwimu zake magoli 17. Michezo mingapi?
Lakini ligi ya Msumbiji huwezi compare na ligi ya Tanzania, si ndio? Ligi ya Msumbiji huwezi yani hamna timu ambayo ni tishio kwenye soka la Afrika, si ndio?
Kwani kipindi ambacho Miquissone anarudi Simba Maira,
Lakini ni Miquissone huyu huyu ambaye hata kwenye national team ya Msumbiji ya kwenda AFCON hajaitwa, si ndio?
Hivi kwani performance ya mchezaji inaangaliwa kwenye kuitwa national team? Mbona Pacome hajaitwa kwenye timu yake ya taifa na anafanya vizuri Yanga?
Angalia taifa ambalo Pacome anatoka, si ndio? Lina players wakubwa kiasi gani? Ukubwa wa Ivory Coast kwenye soka la Afrika huwezi compare na Msumbiji.